Rubaba TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika eneo letu hili hili kupeana elimu mbalimbali na maarifa mbalimbali hususan katika kilimo na ufugaji. Lakini leo pia tupo na mtaalamu ambaye ameamua kushare maarifa mbalimbali na sisi pia. Na leo atazungumzia namna gani unaweza ukatengeneza siagi na samli nyumbani. Kwa hiyo kupitia somo la leo, wewe kama ni mjasiriamali au mama wa nyumbani au mtu yoyote yule, unaweza ukajifunza moja kwa moja kutengeneza siagi na samli nyumbani. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na vitu mbalimbali tunavyoweka ndani ya Rubaba TV. Karibu mtaalamu, na tutaweza tukaendelea.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Edmund Chingalawa. Tutakuwa pamoja katika somo la jinsi na namna ya kutengeneza siagi na samli, na leo ni hitimisho, yani sehemu ya tatu, ambapo tutamalizia na namna ya kutengeneza samli. Sasa mpenzi msikilizaji anaweza akawa anajiuliza samli ni kitu gani? Yuko sahihi. Sasa samli ni nini? Samli ni zao linalotokana na mafuta ya maziwa. Ni zao linalotokana na mafuta ya maziwa. Kwa hiyo samli inakuwa ina 99% ya mafuta ya maziwa, na inaweza kupatikana kwa kutumia cream au siagi kirahisi, kwamba unachukua cream unaichemsha moja kwa moja mpaka inakupatia samli, ambayo hiyo sasa itakupotezea muda, lakini pia utatumia mkaa mwingi au nishati nyingi mpaka kubadilisha ile cream kuwa samli. Sasa unashauriwa njia rahisi kwamba ni vyema utumie siagi, kwani katika siagi kama tulivyoelekeza kwenye somo lililopita sehemu ya pili kwamba siagi inapatikanaje, na ukitumia siagi katika siagi kunakuwa kuna mkusanyiko wa mafuta 80% mpaka 90%, hivyo inakupa urahisi wa kubadilisha siagi kuwa samli, tofauti na ukitumia cream moja kwa moja kuibadilisha iwe samli. Ndugu mtangazaji, labda vifaa vinavyokuwa vinatumika moja kwa moja katika utengenezaji samli ni jiko kwa ajili ya kuchemshia, kuna sufuria, mwiko, cream yenyewe, kitambaa kwa ajili ya kuchujia, lakini na chupa kwa ajili ya kuhifadhia samli. Utengenezaji unakuwaje? Utengenezaji unakuwa kama ifuatavyo. Baada ya kwamba cream tumeipata cream, tunatengeneza siagi. Tukitengeneza siagi imekamilika, hatua inayofuata ni kuchukua vile vipande vya siagi na kuvichemsha sasa katika sufuria. Unachemsha huku ukiwa unakoroga ili kwamba mafuta yasije yakashika chini. Baada ya muda ukichemsha, baada ya kusikia utaanza kuhisi harufu nzuri na protini ile iliyopo katika mafuta unaanza kuona inaanza kuwa na rangi ya chocolate. Hapo unakuwa unaepua sasa sufuria. Ukiepua sufuria unaendelea kukoroga kwa ajili ya kupoza. Unakuwa unakoroga, unaweka pembeni, unasubiri mafuta yapoe kabisa, yapoe kabisa. Yakipoa kabisa, unaweza sasa kuchuja mafuta pale, unakuwa umepata tayari samli yako na inakuwa iko tayari kwa ajili ya matumizi. Mpaka kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, nadhani tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la jinsi na namna ya kutengeneza samli pamoja na siagi. Hivyo basi ni rahisi kutumia, hasa kwa nyumbani unaweza ukatengeneza kulingana na wewe kiwango chako, kwa sababu haya mambo yanatengenezwa na watu wa kawaida, haihitaji elimu kubwa sana, kwa sababu ni vitu vya kawaida kuchemsha kunini. Kitu cha msingi katika utengenezaji wa hivi vitu ni hizo, uzingatie joto linalotakiwa sentigredi kadhaa na usafi na vitu vingine kama hivyo. Asante sana kwa kujumuika nasi na kwa elimu.